Ugenini dhidi ya Al Merrikh ya Sudan, labda imejipangaje kuelekea kwenye mchezo huo?
Tumejipanga vizuri, kikosi kiko salama kabisa, tuna majeruhi. Aishi amerecover na kuna advance party imeshatangulia, CEO pia ameshatangulia huko. Matarajio yetu ni makubwa, tuweze kupata ushindi ugenini kwa mara ya pili. Tuomba Tanzania watuombee dua, vijana wapambane. Hiyo siku ya Jumamosi itakuwa saa 9 Khartoum, lakini Dar es Salaam itakuwa majira ya saa 10.
Huu mchezo una umuhimu gani kwa Simba? Tayari wana alama 6, wanaelekea kwenye mchezo mwingine. Sasa umuhimu wa mchezo huu kwa Simba na seriousness ambayo viongozi wameionyesha kwenye mchezo huu,
Huu mchezo ni muhimu sana. Unajua katika mechi za makundi kila mchezo ni muhimu kwa sababu kila mchezo ni pointi 3. Na katika hali ilivyo sasa hivi Simba imeshashinda hizi mechi mbili za mwanzo ushindi. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambavyo watu wengi watarajii, kwa sababu wanafikiri tumezifunga timu ngumu kwenye grupu, Vita kwao na Ahly hapa nyumbani. Basi wengi wanafikiria kwamba Merrikh ambayo imefungwa mechi mbili itakuwa rahisi, lakini kwa kawaida mpira wanasema the kicks of the dying horse kicks even harder. Yani mtu anaenda kufa mara nyingi anapigana kuokoa uhai wake. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana, kwa sababu Merrikh wanajua wakipoteza mechi hii wanakuwa wametoka kwenye mashindano. Kwa hiyo sio mechi rahisi, ni mechi ngumu kabisa, na uzuri benchi la ufundi, mwalimu na wachezaji wanajua kwamba ni mechi muhimu, mechi ngumu kabisa ambayo wanahitaji wapambane kuweza kupata point 3.
labda motisha gani ambayo wachezaji wataipata au mmeiandaa endapo watashinda mchezo huu?
Simba ina sera ya kutoa bonus kwenye mechi za ligi, mechi za FA na mechi za mashindano kama Champions League. Ni vitu ambavyo vinaamuliwa kabla ya mashindano na tayari wanajua mechi mbili wameshinda, wanajua washapata bonus nzuri sana, na wanajua hii pia kushinda watapata bonus nzuri sana. Kwa hiyo ni siri kati ya wafanyakazi ambao ni wachezaji na mwajiri ambao ni bodi ya Simba.
Asante sana, kila la heri.
Shukrani sana.
Magori, mpango wenu kama Simba kwenye group, ukiangalia mpaka sasa hivi mna alama 6. Unaliangaliaje group? Unataka kumaliza kileleni au nafasi yoyote ili mradi mfuzu?
Timu yote inapenda kumaliza kileleni kwa sababu ukimaliza kileleni unacheza na washindi wa pili wa magrupu mengine kwenye quarter finals. Na kikawaida washindi wa pili mara nyingi wanakuwa si wagumu kama washindi wa kwanza. Kwa hiyo ni vizuri umalize wa kwanza ili ukutane na washindi wa pili wa magrupu mengine kuliko umalize wa pili ili ukutane na washindi wa kwanza wa magrupu mengine. Kwa hiyo kila timu kwenye grupu inapingana, sio tu kuwa katika moja mbili, ikiwezekana iwe moja, kwa sababu moja unapata unafuu kwenye quarter finals.
Asante. Swali la mwisho kwangu, kwenye kikosi hatujamuona Junior Lokosa.
Hiyo ni maamuzi ya mwalimu, kwa sababu mwalimu ana wachezaji karibu 27 28, ameamua kusafiri na wachezaji 25. Kwa hiyo ni kuangalia nafasi ya kucheza, na nafikiri mwalimu ameangalia utayari wa mchezaji, kwa sababu John Bocco amerudi, labda ndio maana amechukua nafasi yake, lakini siwezi kumwangalia mwalimu. Atafika muda sio mrefu, mnaweza mkamuuliza.